La kusikitisha sana kwa hizi ajali zinaendelea kutokea. Kama alivyosema Azim, sio swala tu la basi kugonga watu au kugonga bodaboda. Kuna basi wenyewe linaacha njia linaingia kwenye hoteli hapa, ilishavamiwa almost mwaka mmoja uliopita, na bahati hapa kutokea kifo. Lakini madereva hawa bado nidhamu yao barabarani sio nzuri, na hii ni udhaifu wa viongozi wa juu wa mamlaka hii kuto kutoa elimu au kuto kuchukua hatua kali sana za madereva wanakiuka taratibu. Najua barabara hii ina sheria yake, mwendo kasi wana sheria kama reli. Hii ni barabara yao na haruhusi mtoto mwingine kutumia. Tumeona hapa bodaboda zinapita, magari yanapita, ni utovu na ni uvunjaji wa sheria. Hiyo lazima idhibitiwe. Haimaanishi mwendo kasi upite kwenye maeneo ya makazi ya watu kwa spidi kubwa sana. Hata reli nchini zote zilizoendelea, reli za spidi mpaka kilomita 180, inapofika inaingia mjini au inapotoka mjini inatembea kwa mwendo mdogo. Hapa vile vile inawezekana kuokoa maisha ya watu, kuokoa abiria ambao wako kwenye basi. Dereva akamkwepa bodaboda au akamkwepa mtu anavuka barabarani akaingia kwenye nyumba ikasababisha hatari yake, ya abiria wake na yule ambaye yuko barabarani. Sasa polisi peke yao hawawezi, na ndio maana kwenye mitaa tuna kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa ambayo iko chini ya mwenyekiti wa mtaa. Tuna polisi kata ambao haya ni baadhi ya majukumu yao kusaidia jeshi kubwa la polisi kuweka amani na utaratibu kwenye mitaa yetu. Nimwombe mwenyekiti wa mtaa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao mko hapa mlisimamie hili. Viongozi wote wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wawe wanapita kufanya regi. Task force ya hapa ya Shia niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaifanya.
Kutokuwa na sheria aina yote ambayo inawazuia hao mwendokasi hata kupunguza mwendo katika hii barabara. Wanaenda tu kwa spidi yoyote ile. Lakini utakuta hata sasa hivi tunapoongea hapa bodaboda zinapita kwenye hii barabara. Hakuna jeshi la polisi wala upande wa halmashauri, hakuna sheria ambazo zinazuia hata hizi pikipiki kupita katika hizi barabara, na ndio chanzo kubwa cha ajali katika hizi barabara. Sasa sisi tunataka mtusaidie nyinyi serikali na we mbunge. Na nakumbuka mheshimiwa ulifika hapa ukatuambia bwana wataweka taa za barabarani hapa, lakini naona hili jambo mpaka leo halijapata jawabu. Sasa sisi hatuna kumkimbilia, ni wewe mheshimiwa utusaidie, na sisi tuna imani kubwa na wewe. Lakini hili jambo mimi naamini kwamba ukilishikia bango wewe kama mwakilishi wetu, tutafika mwisho wa hili jambo. Kama kuna ufinyu wa budget katika kuweka hizi taa, si tupo tayari kujitolea. Wananchi wa eneo hili tutajitolea na hizo taa zitawekwa. Lakini sasa kwa upande wa ushauri tunawategemea nyinyi kwamba tunaendaje na hili jambo. Asante sana mheshimiwa.
Mimi ni mwenyekiti wa usalama wa jumuiya yetu ya Koja Shia ambao msikiti yetu ndio iko hapa, na kutokea tukio hiyo ya ajali ambayo inatokea, kwa kweli, kwanza neno mwendo kasi inatakiwa ifutwe na serikali mara moja, kwa sababu inawapa jeuri, inawapa kiburi madereva wanaoendesha hizo basi. Hiyo serikali inatakiwa itamke mwendo wa kistaha, maanake huku mjini kasi unatafuta, unataka kuenda wapi? Njoo unawapeleka kwa kasi watu mbinguni, yani unawakanyaga, unawaua, unawapeleka huku. Kwa hivyo hii kwa kweli hii kauli lazima ichukuliwe kwa mikono miwili.
Kwa kweli kwa huzuni sana niseme kwamba mtaa wangu ndo unaongoza kwa ajali, na sababu kubwa sana nimeshaona kwamba mtaa wangu nimenyimwa zile taa ambazo wenzangu walizopewa, lakini kama hizo taa tungezipata basi italeta faida kwa wote, kwa sababu ni kweli wanavyosema, tunawaona bodaboda matatizo wanatupatia, lakini niseme kwamba tunawahitaji bodaboda, tunazihitaji sana, lakini sio hivi. Tunahitaji lakini sio hivi. Lakini na imani kwamba pakija taa na pakisimamiwa na uongozi, sisi wenyewe pia tunaweza tukasimamia, basi kila mmoja atashika sheria. Unaona? Kwa hiyo kifupi niseme kwamba niwashukuru kwanza wadau, wananchi wametokezea namna hivi na kusema kwamba sisi tuko tayari kuweza kusaidia na serikali kuu kwamba tunaweza tukaleta hii.
Lakini pia niseme kwamba kukijapo na taa basi hakuna ajali itakayotokea. Niombe kwa haraka sana hili jambo lifikiriwe na taa ziwekwe mara moja.